Atakayemwambia mwenzake nyamaza wakati imamu anakhutubu, huyo hana Ijumaa. Subhanallah, subhanallah. Yani ukijitia una uchungu, mwenzako anabwabwaja ndani ya khutba ya Ijumaa, oya nyamaza wewe, ukajiona umefanya bonga la jihadi. Wewe uliyemwambia nyamaza huna Ijumaa. Niambie yeye anayeongea kama chiriku wakati wa Ijumaa. Waislamu lazima tuambiane ukweli. Hili ni janga la Waislamu wa zama hizi, hasa wanaopenda kuswali nje katika misikiti yote ya Dar es Salaam. Mtu anadhani kwamba anapaswa kukaa kimya na kufuatilia khutba akiwa ndani, akishakuwa nje tu wanaongea, anapokea simu, ana chat. Hata mimi baadhi ya waumini wangu nimeshawahi kuwaona humu ndani, nasimama natoa khutba, mtu ndo anaingia anda kuchukua udhu, anaongea na simu. Shekhe, ukishaingia ndani ya ground ya msikiti na khutba imeanza, hutakiwi kufanya chochote kwa taarifa yako, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.